Hii Kenya yetu iko na freedom na iko na democracy. Si kama Tanzania wako na uhuni huko. Eh? Kwa hivyo nilikuwa nataka nikimbie direct mpaka Tanzania. Tanzania nataka kuambia yule mama alipata kwa hiyo kiti jua ule mzee alikufa Magufuli. Na Magufuli aliacha ile nchi ikiwa na utulivu. Nchi ilikuwa nchi mzuri, nchi haikuwa na utekaji nyara. Sasa yeye amekuja na kikundi kingine ya kuteka watu nyara. Mpaka ule pastor wa ule ni MP alikuwa
Hiyo ni MP tena ni mchungaji Bishop wa Josephat Wachima.
ni mchungaji tena. Alirudi kusema hata waacha kuwania wale watu wanatekwa nyara.
Na ni mwanachama wa CCM.
Na ni mwanachama wa CCM. Huyo hatutakubali. Wewe tunakuambia endelee hivyo, okoa hiyo nchi. Huyo mama amekuja na dini nyingine chafu. Eti anaanza kuteka watu.
Anajificha kwa dini.
Anajificha kwa dini, anaweka buibui. Yeye anatuambia ati yeye sasa ni mama mwenye ako na heshima. Tunataka kukuambia umeanza uchinga na hiyo kiti ulipata kwa njia ya wewe Magufuli kukufa.
Na wewe ndio ulimuua.
Tukuja hapa Kenya, nchi yetu si unajua sasa tumeanza kampeni ile sasa kali sana. Na tumeamsha kijana wetu kutoka hapa Kisii, Fred Okengo Matiang'i. Nataka kuambia wale viongozi wenye wako hapa Kisii wasikuwe na ile tabia ya kusema sisi tuna kampenia Matiang'i. Hapa Kisii hakuna politician hata mmoja atakampenia Matiang'i. Kila mtu atajua penye role ataplay. Hapa Kisii Fred Okengo Matiang'i tumesema ni yeye atapigwa kura na yeye ndio president.
Yes.
Vitu zingine hapa sisi tutakimbia ni county assembly, national assembly, governor na women rep. Hizo vitu peke yake ndio tutakampeni. Hapa Kisii kampeni, mtu anatuambia anachapa kampeni hapa Kisii ya Fred Okengo Matiang'i ati anaanza kutupea pesa. Fred Okengo Matiang'i hapa ni kwake, na watu wote mnaamuka wakati anakuja hapa, mnatoa zile heshima zake zote, mnatokea nje wote nyinyi wote juu atakuja sasa. Sasa hii amerelease sasa, amekuwa free from Washington huko USA. Unajua yeye ndio kwa ile banki kubwa World Bank ile ya Washington.
World Bank. Yes.
Alikuwa released yesterday, so tunamtarajia any time from now up to 21, tarehe 21 atakuwa amefika hapa Kenya, na tutapanga vile tutaanza kuondoa huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto kutoka kwa kiti.
Tuweke mikakati.
Na sisi tunamwambia hiyo kiti tulikupea kwa njia mzuri, lakini sasa wewe umeongoza hii nchi bado ikiwa na mambo ya uaji, mambo ya vita kila siku, mambo ya hata mtu anashikwa, watu wengine wakijaribu kuongea kitu, ameanza kuturudisha tena democracy nyuma. Na Raila amekaa huko, ako huko na yeye anajua yeye 2010 yeye ndiye alimake hii democracy ya freedom. Na amekaa huko wakati watu wengine wanashikwa, watu wanashikwa kiholela holela. Jana watu walikuwa wanauliza huko, walikuwa Milimani Court, mambo ya natembea. Watu wanashikwa bila hata kuulizwa wewe umefanya nini. Tunataka kukemea hii serikali ya William Samoei Ruto. Ukiendelea na hivi watu kukidnapiwa kiholela holela, hii hatutakubali. Hatutakubali hii maisha ya watu kushikwa kiholela holela. Tunataka hii nchi yetu iko na freedom. Kila mtu ako na uhuru wa kuongea ile kitu kibaya, ile kitu kizuri. So tutaki mambo ya kukuja hapa tunaanza tena upya, tunarudi tena nyuma zile enzi za Kenyatta za kina Moi. Hii nchi iko na freedom yake. Sisi hatuko kama nchi nyingine kama Uganda, Tanzania wenye hawana freedom. Sasa nchi yetu mtu tena aanze kuturudisha nyuma. Tumeenda mbele bana, nchi yetu iko digital. Hatuko mambo ya analog. Kwa hivyo nilikuwa nawaomba Wakenya penye mko. Tumeambiwa na hii story nyingine ya broad based, bado na insist broad based. Rais atatuambia broad based inamaanisha nini? Sasa hii tunataka akitoa finance bill atuelezee maana ya broad based ni nini. Tukijua hiyo ndio tujue Kenya kama tutapitisha hiyo finance bill. Sisi finance bill hatuwezi pitisha hiyo finance bill kama imebeba broad based. Juu hatujui broad based ni nini. Broad based tunaweza, hii nchi inaweza uzwa hatujui. Nchi itaongozwa na watu kutoka nje na hatujui. Nyuma ya tent yeye ndiye ana govern. Kwa hivyo tunasema next 2027 tunataka government yenye iko inajua uchungu wa mwananchi yule mwenye ako chini, mwenye vile anaumia, ni nini anafaa kusaidiwa, ni nini. Sasa kama hospitali za hii watu wanateseka, hospitali watu wanalia ati SHA haifanyi. Watu wanalia ati nini, hakuna watu wenye wanawahudumia huko.
Kwa hivyo nataka kuomba Rais William Ruto, wewe ulikuja na manifesto ingine mzuri, utasaidia watu hospitali, utasaidia wamama wenye wanatandika hapa nje, utasaidia vijana wa bodaboda, lakini hakuna hata kiongozi mmoja wa bodaboda, hakuna kiongozi mmoja wa mama mboga. Sasa hii serikali yako itaisha 2027 ndio hii inakaribia. Hakuna hata kiongozi mmoja wa Asra, hakuna kiongozi mmoja hata wa Asra yenye itaonyesha niliwekanga Asra hii yenye nilitumia jina yenu. Kuna kiongozi nilichagua mmoja wa bodaboda ama wa mama mboga nikaweka kwa hii serikali yenu hii yenye mlinipea. So tunasema hii serikali itaenda kuisha na hakuna kitu umefanya. Na sisi hatutakubali na hiyo jina yako Asra tena hapa. Hatutakubali kwa hii nchi ikubali mambo ya Asra tena. Tunataka kiongozi mwenye anakuja anasaidia vijana, anasaidia watu wenye wanateseka huku nje. Hiyo ndio serikali tutakubali. Kwa hivyo mimi kwa siku ya leo hayo ndio nilikuwa nayo.
Thank you very much.
Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Punge power.
Power.
Kwa majina naitwa Thomas Bokea. Yangu ni machache. Nilikuwa nataka kumshukuru Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i kwa vile alituambia tarehe 2 atarudi hapa Kenya kutoka kumaliza yale maneno alienda kufanya huko ng'ambo.
Yes.
Hayo tu ndio nilikuwa nayo. Haya, asanteni.
Thank you very much.